Jua katika hii dunia kuna watu wengine wanatafuta visa na watu. Mimi sitaki kisa na mtu yote katika dunia. Nataka kila kitu kiwe na amani, lakini ukiniletea matatizo nitakupa matatizo. Kwa hiyo mimi nawaambia kaeni vizuri, na kama mko njiani mnakuja, karibuni.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa. Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani.
Da, hongera sana ndugu yangu. Ujue umefanya uamuzi mzuri na uamuzi wa busara sana. Ujue kaka, wanawake wa mjini hapa changamoto sana, na hata sisi ambao tupo kwenye mahusiano na hao wanawake wa mjini kaka, kuna muda tunajutia, na ingekuwa mimi mwanamke wangu ni hatuna mtoto, mimi ningefanya uamuzi kama uliofanya wewe, kwa sababu kuna vitu tunakuwa tunapitia, unaona da ni changamoto. Ila kaka, nikupongeze sana na ni uamuzi wa busara sana uliofanya, hongera.
Nashukuru sana ndugu yangu, lakini kikubwa zaidi usimtoe kasoro shemeji, kwa sababu mwanamke uliye naye ndio huyo inabidi umthamini na umtengeneze kuwa wife material. Ukianza kumtoa kasoro hivyo, maana yake atakuwa ni kipengele. Isitoshe pia umeshazaa naye shemeji yetu. Sawa. Mimi kwenda kule kijijini sio kwamba naenda kwa ajili ya kuangalia tu mwanamke, ila naenda kumwangalia mwanamke wa maisha yangu, na naamini kule ninaweza nikapata kwa asilimia kubwa, kwa sababu nimeshaumizwa sana na mahusiano hapa mjini hadi imefikia wakati kwamba tena unaona kama nakuwa nachoka kuendelea kupambania tena mahusiano hapa mjini. Ni bora nikatafute kijijini kule kidogo. Kule kijijini wanafahamiana watu, mtoto wa mzee fulani, mtoto wa mzee fulani, wanakuwa wanafahamiana. Kwa hiyo naamini nitapata mwanamke sahihi sana. Na hata hivyo pia kingine nikaangalia, unajua kule kijijini lazima uzingatie mavazi, uzingatie kila kitu. Unaweza ukaenda ukaonekana wewe muone muone ukashindwa kupata mke. Ndio maana nikajaribu kidogo hata kujipimp kidogo kuondoa mavazi yangu yale.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikutakie kila laheri na Mungu akutangulie kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ehe, kwanza nimekumbuka. Kuna kitu nataka unisaidie ndugu yangu. So unajua mimi nina hii shughuli yangu na 40 ya mtoto hapa. Bidhaa zote mimi nadhani zipo tayari, ila kuna kitu kimoja nadhani nikisema nichukue kwa hapa mjini itakuwa changamoto na nitachukua kwa bei sana. Lakini kwa vile unaenda mkoani, naomba unipambanie kaka, nipatie gunia la mkaa. Utakuwa umenisaidia sana.
Ndugu yangu, neno lako kwangu mimi ni sheria na siwezi kulipinga kabisa. Siwezi kuthubutu hata kidogo kupinga wala kukuletea stori zozote. Kwa hiyo hilo limepita na limeisha kabisa, kutegemea kupata tu. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nimefika kule nitafanya mambo yangu, nitakapokuwa narudi nitanunua nikiwa njiani. Isitoshe pia kule kijijini kwetu bei ya mkaa ni rahisi sana. Kwa hiyo gunia unaweza ukanunua kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo umefanya kitu cha maana pia. Huku mjini bei ni kubwa sana. Kwa hiyo hilo la msingi na limeisha ndugu yangu. Kwa hiyo hata usijali ndugu yangu.
Basi hamna shida kaka, mimi nakutegemea kwa sababu hilo ndo swala pekee lililobaki kwenye shughuli yangu. Kwa hiyo nakukabidhi wewe ndugu yangu.
Amina, amina ndugu yangu. Shukrani sana bwana.
Basi poa, pamoja kaka.
Poa.
Usibane miguu, tanua miguu, tanua miguu. Ehe. Bana pumzi, bana pumzi, bana pumzi. Hivyo.
Hivyo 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 hivyo. Jitahidi mwanangu. Hivyo hivyo taratibu. Pole pole pole. Jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze tupate mtoto, jikaze. Ehe. Jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Ehe. Bana pumzi. Anakuja, ehe. Anakuja. Ehe.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa.
Unaona sasa mkunga, nilihisi tu mwanangu lazima atakuwa wa kiume. Na unajua fika sheria za himaya ya Lubungo, pindi atakapozaliwa mtoto wa kiume lazima auliwe, na mimi sitaki kabisa litokee kwa mwanangu hilo. Naomba nisaidie mkunga.
Basi sasa usilie, ngoja nikusaidie wewe kwanza, kwa sababu umemwaga damu nyingi sana kutokana na lile tatizo lako la kukeketwa.
Naomba msaidie mwanangu kwanza. Umpeleke hata kijiji cha jirani mkunga, labda anaweza akapata msaada. Na unajua sasa hivi ni saa 11 alfajiri. Ikifika saa 12 askari wa chifu wakianza doria nyumba kwa nyumba, wakimkuta mwanangu watamuua, itakuwa hatari kwake na kwangu. Naomba umpeleke hata kijiji cha jirani, anaweza akapata msaada.
Basi usilie sana, kumbuka umetoka kujifungua hapo sasa hivi, si unanielewa?
Kabisa babu. Nimeona umri unakwenda babu. Kwa hiyo nikaona nadhani ni wakati sahihi ya mimi tena pia kupata mwenza. Kwa hiyo nikaona nije kwako babu, naamini kijijini ninaweza nikapata mtu sahihi kabisa ambaye yuko smart kichwani.
Kwa nini umeamua kuja kutafuta mwenza kijijini baba? Na wakati mjini kuna wasichana wazuri, wasichana warembo, wasichana bomba. Umekuja huku kijijini huku rafiki yangu.
Babu bwana. Ni kwa sababu kule mjini wanawake wengi kwa ninavyowatazama bado hawajakuwa tayari kwa ajili ya kuolewa, na asilimia kubwa wengi wapo kwa ajili ya starehe tu. Wanataka muwe mnaishi katika maisha ya starehe na sio maisha ya kujenga familia. Kwa hiyo nikaona kwa kijijini asilimia kubwa kuna wanawake wengi ambao kidogo wanakuwa wanaupeo wa maisha, lakini pia huku kijijini mnafahamiana. Kwa mfano wewe unaweza ukafahamu nyumba ya mzee fulani kuna binti pale, au nyumba ya mzee fulani. Kwa hiyo wote kila kaya mnakuwa mnafahamiana.
Ni kweli.
Kwa hiyo naamini inaweza ikawa rahisi. Kwa hapo kuna utofauti mkubwa sana na mjini. Mjini unaweza kukutana naye mtu tu leo, hujui familia yake, hujui ametokea wapi. Kwa hiyo unaweza ukaja kumuoa, unakuja kugundua madhaifu yake kipindi ambacho tayari mko katika ndoa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije kijijini. Naamini babu yangu, kwa wasichana ambao walikuwa huko unawajua tabia yao kila mmoja. Kwa ni hivyo babu.
Kweli kabisa mjukuu wangu. Nia ya kuoa kweli waona. Sababu mpaka umevuka mabonde, milima, makongoro yetu haya, mpaka umefika hapa nyumbani na unahitaji jambo hili, ni kwamba wewe Humo vijijini mwetu mna shida,
Shida gani tena hiyo babu? Wako kama wa mjini?
ni tofauti na mjini, kwa sababu uzuri wa mjini huwezi kumjua kwamba huyu katokea wapi na ni kabila gani. Lakini sisi hapa vijijini kote, vijiji vyote tunajuana. Tatizo moja hivi vijiji vyetu hivi, kuna mila zinaendelea za watoto wa kike kukeketwa.
Tafadhali naomba nionane na chifu. Na ujumbe mzito sana na chifu. Naomba niruhusu nionane na chifu. Ile hatari niliyokuwa nimeitabiri kipindi cha nyuma sasa ndio imefikia.
Kwa sasa huwezi kuonana naye kwa sababu chifu yupo mapumzikoni. Asubuhi ya leo ameanguka.
Ameanguka?
Mpaka sasa hivi bado hizi mila potofu zinaendelea hapa kijijini.
Haswa.
Mimi nilidhani zilishapitwa na wakati. Kwa nini mnaendelea kufanya vitu kama hivyo mpaka sasa? Na vipi kuhusu kuelimishana? Mnajaribu kuelimishana kweli kwamba hizi mila zinaweza zikampelekea mtu kufariki ama zinaweza zikampelekea mtu kupoteza hata mtoto pindi ambapo atakapojifungua?
Yaani wengine babu wameshaelimika, lakini wengine bado wanaendeleza sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tuliokuwa nao, lakini hii hali bado hawajaiacha kabisa. Ni asilimia chache sana babu ambao wako salama kwa kweli, lakini nikuhakikishie tu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nilikuwa nao kukupatia mwanamke ambaye atakuwa kwenye maisha yako.
Kwangu mimi inanisikitisha sana, lakini pia kinachonistaajabisha kama kuna tabia hizi za kukeketa, vipi huyo mwanamke ambaye nitakayekuwa naye mimi? Mimi naomba tu babu uangalie namna gani ya kufanya apatikane mwanamke ambaye hajakeketwa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nilivyofanya tafiti zangu, mtu atakayekeketwa anaweza kupata madhara makubwa sana pindi ambapo atakapojifungua.
Hiyo ni kweli.
Na mimi sifikiri kuwa na mwanamke ndani ambaye atakayekuwa ana matatizo hayo. Kwa hiyo naomba unisaidie babu. Naamini kuna asilimia wengine hawajakeketwa hapa.
Babu yangu, sijui nikwambie nini. Nimejitahidi sana mimi. Tena kipindi ndio niko hapa na watu wanaendelea mambo yao, nimejitahidi kuwaambia kweli kweli, lakini pia walikuwa wananichukia kuona kwamba kwa nini wewe unatuharibia mila zetu. Nikamwambia sawa, lakini hii ni makosa haya mnayofanya kisheria mpaka kiserikali. Hili swala sio zuri, watoto wa kike kuwafanyia kitendo kama hiki. Natakiwa mliache, mwache kama walivyo. Ndio hivyo, wengine wananikubali, wengine wanakataa, lakini kidogo naona kwamba kuna yale mapungufu. Kwa hiyo nitajitahidi babu, kadiri ya uwezo uliokuwa nao, nisikuache hata siku moja hivi.
Sawa babu, mimi nakuaminia na ndio maana nikaja kwako. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sasa babu, mimi nikushukuru sana, lakini pia kwa sababu jua hili ndio linaelekea kuondoka ondoka hivi, nikimbizane niwahi magari saa hizi. Naomba unisindikize, lakini samahani kidogo.
Kimoka,
Halo. Niambie ndugu yangu.
natumaini bado nalikumbuka ile jambo langu nilokuagiza bro.
Ni kweli nakumbuka.
Kumbuka ni kitu muhimu sana, yaani bora usahau kila kilichokupeleka huko, lakini ukumbuke kiroba changu cha mkaa.
Hilo usitie shaka, nakumbuka kabisa. Na hata hapa tunapoongea na wewe ndio nilikuwa namwaga babu tayari kabisa kwa ajili ya kurudi mjini.
Na nikifika njiani na kuahidi nitakununulia hicho kiroba chako cha mkaa. Lakini sio tu kiroba cha mkaa, kwa sababu wewe ni rafiki yangu mkubwa, nitakutafutia na zawadi nyingine. Sawa, usijali. Hilo hamna shida.
Basi sawa ndugu yangu, alafu vipi kwanza ile jambo lako limeendaje?
Kuhusu hili swala ninaweza nikasema kwa asilimia kadhaa limefanikiwa na asilimia kadhaa bado halijafanikiwa. Lakini nitakujulisha vizuri pindi nitakapofika Dar.
Oh, ila naamini kila kitu kitakuwa sawa kaka.
Nitakuelezea kila kitu.
Kingine natamani sana kumuona huyo shemeji, maana si unajua vitu vya kijijini wenyewe wanasema vya kienyeji vinakuwaga natural.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kuna warembo sana.
Da, basi sawa ndugu yangu.
Aya, hamna shida bana. Sawa.
Naona unaongea na rafiki yako hapo. Tena ni rafiki aliyekushiba sana wewe.
Kabisa.
Kwa sababu rafiki ya kukupa mawazo, huyo ndio rafiki.
Ni rafiki yangu ambaye tumeshibana sana.
Unaona?
Kabisa. Alikuwa ananiuliza vipi nimefikia wapi kuhusiana na swala langu hili, kwa sababu wakati nakuja huku nilimuaga kitu ambacho kinanileta huku. Lakini pia alikuwa ananikumbusha kuhusiana na mizigo yake.
Sawa.
Ni rafiki ambaye tumeshibana na tunapendana sana, ndio maana katika mambo mengi ambayo ya kimaisha tunashirikishana. Sawa. Basi babu, mimi naomba ruhusa yako niweze kwenda. So niwahi jua hili.
Umeanza.
Sasa mimi nakuahidi naenda tu mjini, lakini nitarudi, itabidi niombe likizo kazini. Nitakaporudi hapa nitakaa mwezi mzima au miezi miwili yote nakaa hapa, lakini naomba nikirudi nimkute bibi hapa.
Naona kwa mwezi mzima.
Mimi hapa lazima nikae mwezi mzima au miezi miwili.
Tuombe Mungu. Mtu kwa miezi miwili nitamuona hapa.
Sawa babu, mimi nashukuru sana.
Sawa bwana. Ngoja niwahi kukupeleka usichelewe gari.
Unaweza ukaniambia chifu anasumbuliwa na nini?
Hata mimi mwenyewe sijui, ila tumetoka kumchumia mpumbazi kwa ajili ya kumpaka, lakini hali yake haiko sawa kabisa.
Ule utabiri niliotabiri miaka ya nyuma iliyopita ndio inaenda kufikia. Maana kuna mtoto amezaliwa ametupwa kijiji cha jirani. Yule mtoto anavyozidi kukua ndivyo chifu anavyozidi kunyong'onyea. Naweza kwenda.
Unapiga humu tunaanguka humu. Humu sisi tumeshazoea. Ndio miamko yetu.
Nimeona.
Ona.
Nilijua tutaanguka pale.
Ah, subutu wewe. Kila siku babu tunapita humu humu.
Wewe una mazoezi mzee kama.
Sasa babu, mimi nikuache hapa. Utavuka ile korongo hapo, utaendelea mpaka hapo mbele. Utakwenda kuna korongo nyingine, ukivuka mbele hapo ndo utakuta hapo pikipiki, utachukua utakwenda zako stendi. Kwa sababu Waswahili wanakuambia ukimsindikiza mtu sana kuna hatari asirudi tena.
Sawa bwana. Sasa kwa nini nisirudi tena kwako na nina jambo na wewe? Yaani huu mguu mpaka utauchoka wewe babu. Yaani kila siku itakuwa ruti za mjini, kijijini, mjini, kijijini.
Wahenga wa zamani wanatabu sana.
Lakini mimi siwezi kuacha kutokurudi babu yangu bwana.
Mimi nikaona kwamba nikakumbuka akasema mjukuu wangu ngoja nimfikishe hapa. Anaweza kawa ndio bye bye huyo.
Babu bwana.
Na ile swala lako babu talifanyia kazi. Nataka nikutafutie mtoto mzuri wa kike. Sio mzuri wa sura wala mzuri mzuri ambaye atakuwa ni mtu atakayekufaa katika maisha yako. Kwa sababu mjukuu wangu, nataka nikupe mwanamke wa maisha, sio mwanamke wa kuishi naye. Kwa sababu kuna mwanamke wa kuishi naye na mwanamke wa maisha. Kwa hiyo mkae naye vizuri, uishi naye vizuri. Huyo ndio mwanamke ambaye namtafuta mimi. Na kwa sababu hiyo kazi umenipa mimi kwangu, niache nayo. Kwa sababu kwanza nashukuru kitu kimoja, umenipa heshima kubwa sana. Kama ni wengine hivyo ulivyokuja, angekuja na mtu wake huko akaja naye huku mpaka hapa nyumbani. Ndio anakuonyesha babu, huyu nataka kumuoa. Sasa namuuliza anaitwaje? Fulani. Babake simjui, mamake simjui, kabila gani? Babake itabidi baadaye nikamuulize. Sasa mimi sitaki. Nakupa mwanamke najua familia yake na wewe wanakujua, basi ukaishi naye katika maisha yaliyokuwa mazuri. Hicho nataka kuambia babu yangu.
Mimi babu niseme nikushukuru sana. Kiukweli nimefarijika sana, na kwa jinsi ambavyo umelipokea swala langu, umenifanya nijivunie sana kuwa na babu kama wewe.
Sawa.
Kwa sababu umeniheshimisha, na siku zote nilipokuwa nafikiria swala la kuja kijijini nilikuwa nikiwaza kwamba nitapata mwongozo gani. Kwa jinsi ambavyo ulivyolipokea kwangu mimi nimefurahi sana, na naamini nitapata mtu sahihi ambaye yuko smart sana kichwani.
Tutakosa wapi babu? Hawa wote ni wenzangu na wote wana jukuu zao. Hii kijiji chote kina wasichana karibu 100, basi kosa hata moja, basi itakuwa laana sasa itakuwa.
Anapatikana.
Wewe acha kabisa hii. Sikilizeni ndugu zangu, ulimwengu wa sasa hivi, akija kijana kwako akitaka mchumba, huyo ni mtu amekuthamini sana. Lakini vijana wengi sana wanakurupuka kutafuta watu huku, alafu wanawaleta huku, baadaye wanashindana, hakuna kitu kinachopatikana. Nakushukuru sana mjukuu wangu, Mungu akujalie sana.
Shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya.